My people, hivi ndio Jersey kunakaa. Unaona venye inakaa? Ha? Snow tupu. Yaani tulikuja vacation siku ya snow. Huku hata oh my God. Hebu angalia kama hapa. Hii snow imekaa huku for like 3 weeks. I think 3 weeks bado haijaisha. Na bado iko piled up. Huh? You see that? Huh. This is New Jersey for you, my people. Huh? Niki aya, si huku tulipark gari. Hata nimekuja side mbaya. Tukupark gari na huku. So yeah. So tulikuwa tumemiss Jersey, tukasema you know what? Ngoja tukuja tutembelee familia. Yeah, but right now tuna chill chill kwa nyumba, kuna mambo mingi juu kuna kabaridi kidogo na watoi. So tunatoka tu tukitembelea mabeshti. Yeah, hiyo ndio time utatuona nje na tukienda church. Yeah. Yeah, so right now naenda kwa store. Nataka kupita kwenda kwa store kuangalia 1 2 3. Nimeacha kabebi, watoto wote wawili na baba Kaden kwa nyumba. Since ana watch ball hataki kutoka. Kasema you know what, mtanikaisha kwa nyumba, ngoja nitoke na watu wangu. Kwaje my people, mmeni miss juu nimewa miss. So leo nitakuwa nikienda na gari ya my niece. Hayuko around, ndio tunatumia for now. Yeah. Mnamkumbuka, mmemwatch kwa video yangu, so you know her. So tunajitawala na hii gari yake for now before arudi. But hakuna hiyo baridi mbaya. Baridi si mbaya, si vile. Si mnaona hata sijafunga jacket. Si baridi mbaya. Ni baridi naweza manage. Sijui mbona iko na tire pressure. Na niangalia ma tire pressure ziko poa. Haka kitu kanafaa kuresetiwa. Haka kitu ka tire pressure. Sasa sijui penye huwa na reset hata yangu. Yeah, juu tire zote zinakaa ziko poa. Anyway guys, hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA state inaitwa Kansas. But right now I'm in New Jersey. Yeah, tulikuja kuvisit wenye mumewatch video yetu ya kutravel. Yeah, tulitravel na kabebi kakiwa 3 months. Yeah, tukasema you know what? It's good tutembelee wase before Baba Kaden arudi job. Bado ako paternity leave yenye wanapatiango for 3 months. Tukasema hii ya hii month kabla ishe tumalizie New Jersey, okay? Cause tukirudi itakuwa like job back to back, back to back, okay? So tukasema maybe hatutapata time ingine ya kutravel na yeye kukuja New Jersey, but maybe mi naweza rudi, you know? Yeah, so huku New Jersey bado snow nimeonyesha imejaa. Huku hakuwaki jua, huku ni baridi peke yake. By the way, leo ndio nimesikia hakuna kabaridi, but kumekuwa temperature zao hazijakuwa poa, si kaa zetu. Huko kwetu meni kupoa, but nilisikia tu ni this year, hata huko kuna kuanga na baridi mingi, but this year ni kama God amewafavor kutoka last year to this year. God amewafavor this winter. Hata snow haijanyesha snow mingi mbaya, yeah. Yeah, so ngojeni twende. Hii gari ya my niece inahitaji kuwekwa gas, so nataka niende nikipitia gas station. Tunahitaji gas kwa gari, and then nimeona bado ana nini, hana maji ya kusafisha kioo, yeah, hata hiyo nitaenda nikichukuanga. Yeah, so that's it my people, let's go together. Aki nimewamiss my people, aki mkijua venye nawapenda. Nawapenda tu sana, tu sana kabisa. Tu sana. Sasa tunajibamba na Hii gari ndio hata imejaa car seats za watoi. Juu tukitaka kwenda mahali tunaichukua mbio mbio before mwenyewe arudi. Mwenyewe by the way ako karibu kurudi. Yeah, but we are happy here. Hebu angalieni masnow. Angalieni venye kunakaa. Snow yani imekaa mpaka ikachafuka. Look at this. Huh? Hii ni uchafu. Hata haikai smart sai. Haikai ile white white mzuri ya snow. Unaona venye inakaa tu uchafu tu juu imekaa sana. Na aishi. Hopefully hakuta snow tena, but sidhani kuta snow. I don't know. But anywho, mi si mtu wa weather. Hatuwezi jua ama kuta snow ama hakuta snow. But yeah, kunakaa very beautiful. I can't remember the last time niliona snow kubwa hivi. Huh? Unajua kwetu kuna snow kale kadogo, kuna snow kidogo before even 1 hour kashaenda. Yaani upepo inakuja inakafagia. But hii yao imestick kabisa. Huh? Mnaona hata mnaona watu wakitembea tembea, si kubaya. Si kubaya vile. Na watu wakingojea watoi wakuje. Kama hapa nimeona msee mmoja, huyo ni mtoto wake anangojea aletwe na school bus. Huyu ingine nayo hii ni kanini kabarua kakwenda kiekanga barua. Yeah? Hadi nilikuwa nimemiss New Jersey. Guy! Hey! Unajua state umezoea yani kuhama aki tough. Guy, kuacha, amen. Kwanza state ingine, it's not for the weak one, my people. Especially kama hauna any friends ama community. Nasikia huko kuna Kenyans but sijaona hao Kenyans. Kenyans mi wenye najua ni kama wawili tu. Na one mwenye hubby alimjulia wakiwa bado training ya military. Huyo ndio hata sasa kamekuwa like our little sister. Eh? Hata ni yeye alitupeleka airport. Ya, na tukamwachia mpaka ufunguo ya nyumba. So ni yeye anatuangalilia hao. Mmemiss kuona hii mtaa, nimewarudisha. Hizi plate za New Jersey nazioneanga Kansas, naona ni kaa ni gold. Yaani unaona gari imeandikwa New Jersey, you are like, oh my God, huyu ametoka New Jersey. Unabambika, eh? Lakini saa hii naona penye ziko mingi tu, mingi tu. Kuna mtu by the way niliona ameniuliza, so kama saa hii Monica mmemove to another state, do you have to change plate ama license yenyu? Inalingana na we mwenyewe. Kuna wenye wanaendanga wana change, but sisi hatutaki kuchange cause we don't know how long hubby atakuwa ame-PCSiwa hapo hivo, so hatutaki kuchange. Yeah, so zetu hatuchange. Hatuchange anything, hatuchange license na hatuchange nini plate za gari, zitakaa hivyo. Yeah, but so far Kansas si mbaya, ni venye tu sijazoea. And then mi ni ule msee nimeishi kukaa na familia yangu karibu, so it was a big big change for me. Yeah, but you know what? In life saa zingine unasemanga lazima umove, yani uone venye watu wanaishi hizo state zingine. Juu hata Jersey anyway imekuwa expensive. Unajua New Jersey tuko karibu na New York, so it's a very expensive state right now. Yeah, but Kansas ni cheap, ni mashamba mumeona. Si kaa New Jersey. Anyway guys, hebu twendeni. See we go go. Niache moshene mingi. Niache moshene moshene. Yeah? Sikosangi moshene mimi. Moshene nakuanga nayo mingi. Cha kwanza niende niekewe gas. Eh? Yaani Kansas hakuna mtu wa kukuwekea gas, ni wewe ujiekee gas. Kai, nimemiss haki hizi mababy girl treatment. Huku nitaenda nisimamishe gari, niekewe gas. Wow. Kiwaambia saa hii mi huwa najipampia gas yangu. Man, mpaka najipigia makofi. Hiyo kitu ilikuwa inani challenge. Sikuwahi dhania nitawahi learn kuweka gas. Sikuwahi, but right now, mi ni pro. Tajipata mpaka saa hii. Saa hii hata naweza jipata Naenda kutoka New Jersey place naekewa gas. Hapa kuna mapolisi, sijui what's going on. Olololo, hii kamera nitaweka chini I think. I don't know what's going on hapa hivi. Kuna kitu inaendelea. Mnaona polisi ni wengi, sijui nini kunaendelea hapa, sijui nini inaendelea hapo. No? But New Jersey kuna kuwa kusupu, like my people, you see that? Angalieni venye ni kusupu, especially sai kuna kama white white, kusupu sana sana sana. So yeah, venye nilikuwa nasema I hope sitajipata huku New Jersey nikisimama kwa gas station natoka kujiekea mafuta. Hopefully, juu nishazoea kujiekea mafuta na huku haufai. By the way, did you know Jersey ukiweza jiekea mafuta unashtakiwa, haufai. Hata kama unajua, kaa kwa gari wekewe mafuta. That's New Jersey for you. That's New Jersey. And then kitu ingine about New Jersey nimeona traffic. My Lord, Kansas hatuna traffic. Huku hiyo siku tulikuja na ni usiku, nilikuwa nauliza kwani tumekuja Friday na ilikuwa Wednesday. 'Cause traffic yenye ilikuwa kwa njia. Oh my God. I can't remember the last time niliona traffic kama hiyo. The last time niliona traffic ni nikiwa New Jersey. Kansas hatujapatana na traffic hata. Huko na maisha nywe. And then challenge ingine nimeona after nimerudi New Jersey ni speed limit. Kansas speed limit kwa njia kwanza highway ni 60, ni 70, 70 mpaka 80. 70 mpaka 80. Huku the most unaweza fanya ni 65. Na hiyo ni highway ile kubwa. So huku naona ala naambia hubby, we ukiendesha gari hebu angalia nini yako, speed yako. Juu huku hatutaki kurudi kwetu na ma speed ticket. Juu huku ni haraka sana. Mtu anasahau, unadhania ni kuingia kwa barabara kama umeenda. Ha? So hiyo ni challenge ingine nimeona Jersey. Challenge ingine ni nini? Najaribu kucompare, okay? Ingine Jersey kenye napendea, kuna maduka mingi za Wahindi, za Spanish. So kila kitu utapata. I can't remember the last time nilikula ndoma, arrowroot. Sijakula huku, ndio nitakulia this weekend. Hii weekend lazima nikule ndoma. Huko Kansas hakuna ndoma. No ndoma. Yaani hawana hata sijakai na githeri. Hawana mahindi. Mi ama maybe ni mimi sijui. Maybe kunazo but ni mimi sijui kwenye zinanunuliango my people. Let me assume that. But kwenye si tuko mi sijaona. Najua ukienda Kansas, Kansas City yenyewe kuna hizo maduka za Waafrika na whatever, but huku kwenye base ya jeshi iko, imagine hakuna hizo vitu. Hakuna, mi sijaona. So yeah, so that's another thing that I miss about New Jersey. Vitu unapata kila mahali, especially kama unajua machum, mtu kama mimi. Mtu kama mimi unajua nimekaa New Jersey, so najua places za kuget hii. Yeah. But it feel good. It feel good to be back home. Aki tuna spoil. Unaona mpaka nimerudisha mashavu. Nimeanza kuwa na mashavu. Chakula haziishi kwa nyumba. Yaani unapata kuna mtu analeta mandazi, kuna mtu analeta chapati, mtu analeta samaki. Yaani we are being spoiled my people. Guy, hey! Mpaka nasema nitarudi Kansas kama nimenona sasa. Takuwa nimenona. But for now my people, ngoja niingie gas station, niekewe mafuta na yeah, niende kwa duka hapa hivi niangalie 1 2 3. Hii hata sijui anauza aje mafuta. Maybe nimekuja gas station expensive.
Hii mafuta yao ni pesa ngapi? Hata sioni. I don't see it. Okay. Hii sijui nini yake iko wapi. I hope iko hii side. I hope, hopefully, hopefully, hopefully. Hello, how are you? One regular. Let me see if I have cash. Yeah, regular cash. Fill up.
Okay.
Yeah. Imagine my people. Yani hapa nasimama tu nasema tu niekewe mafuta. Kai, na ni pesa ngapi? 289. Kumaishi. Kai, mafuta yao ni expe. 289. Sasa nimuulize ama ako na hii nini? Maji ya kuosha windshield. I think wako nayo. Ama nitoke niende niangalie kwa kaka store. Nitoke niangalie. Ngojeni hapo. Okay, I hope hii gari yake si ya kujifunga. Ngoja niache nitoke kama nime nini. Hii ndio tunaekanga huku. Hii mimi sieki. Windshield water fluid. Huku hatuwekangi maji, ni unaeka hii. Kenya naonanga watu wengine wakieka maji. Huku sijawahi ona watu wakieka maji. Huku ni hii. Maji ni hiyo mkebe tu, nimeuziwa $6. Nakuja. You want it to be $30? So it's 30 and I gave you 20, right?
Yeah. So receipt.
So how much is the change? $4?
Yeah.
Okay, keep it, keep change.
Wait. Wait, thank you.
You're welcome. Yeah. Yaani kwa kwetu hata huwezi pata mtu unapea tip. Labda ujipee tip wewe mwenye unajiekea mafuta. Yaani it feels good. Nakuja mpaka unaachiana tip ya mtu amekufanyia service. Oh man. Okay. Nataka kurudi kwa highway sai. Niende kwa duka ingine hapa hivi. Yeah. So I'm good. Good to go. We are good to go. Sasa tunaweza enda anywhere. Gari imejaa mafuta. Huyu tu anaenda hata angali, ni kwenda tu. Kwenda tu. Anaenda tu huyu.
Man, it feels so good. Ati nimewekewa mafuta. Kama hivi ndio watu walikuwa, nilikuwanga naona kuna wasee wakiona tukiekewa mafuta waniambia, "Guy Monica, you are so lucky, state yenyu mnaekeango mafuta." I'm like, nye mnaongea kuhusu? Kumbe itakuja pia mimi niangukie hiyo category. Yaani niko category yenye unaenda kwa state zenye unaekewa mafuta, una feel like nika unaweza pigia huyo tu mtu magoti umwambie asante, asante sana, especially kwa hii baridi. Kwetu unang'ang'ana tukitoka hapo mikono imefreeze. Man, I miss New Jersey. I miss vibes za New Jersey. Like ile kabisa. Yeah, but anyway my people, ngojeni sasa nataka kuingia hapa Burlington. Hapo ndio napenda kushopia watoto wangu manguo by the way. Hapo ndio nachukuanga 1 2 3. Yeah. And then nilikuwa nafaa kupitia mahali kwingine nitoe pesa. Basi sijui ama nitaweza. Sijui. Ba nimesema tu nikuje nipige mushene na nyinyi. Naoneshe New Jersey. Mfeel bado tuko na hiyo vibe ya New Jersey, you get? Yeah, but mna miss, najua mna miss familia, mna miss Devi, mna miss Kaden, mna miss Casey. Mtawaona, mtaona kwa the next video my people. Okay. So ngojeni tuingie huku tuone ni nini wako nayo mzuri. Okay my people. Sijui ama niingie na nyinyi ama bado ni waache, mnataka aje? Mnataka aje? Niingie na nyinyi ama niwaache? Aki, this is good, hakuna snow ingine ilimwagika. Juu unaona mpaka snow zimewekwa kwa parking. So I don't want to imagine snow ingine ikimwagika kwenye sasa ingine itaekwa. Hebu na isimwagike tukiwa huku. Mwagike kama tusharudi kwetu. Kwambie sasa najitawala. Nilikuja bila kabag. Nimechukua kabag kanisi wangu. Yaani kukuwa na mtu mko same age, it's a blessing. Nachukua tu vitu twake. Kitaka kuvaa hii navaa. Ngoja arudi pate nimevaa. Nipewe adabu. But anyway guys, ngojeni niingie hapa hivi. Nichukue 1 2 3 and then tuta catch up. Tucatch up na nyinyi ma later later ama aje? Huku ndio naingia. Kunaitwa Burlington. Burlington. Niende ni By the way, nimekuja tu kutafutia Casey. Casey na hii baridi nataka kumtafutia ama nitapata kasweta. Tusweta tu warm. Juu hii baridi ya New Jersey imezidi. In case tukitoka nje ama ukienda kutembea, juu saa zingine unaenda kutembea maybe kwa mtu kuna baridi, huwezi mwambia aongezee heat. Juu maybe hivyo ndio amezoea. So yeah. Ngojeni niangalie aki wako na vitu. Burlington hiyo ingine yetu ya na huko kwetu si kubwa hivi. But they have nice bags. Wow. Kiziangalie. Maboots.
So huko sijapata kitu chenye nilikuwa naangalilia mtoi, nimetoka mikono tupu. Hata mimi sijaona kitu naweza nunua. Okay? So tenda tu kwa bank and that's it. Nirudi tu nyumbani nione nini tutafanya leo na baba KK. Ya sijui lazima ama ufungue na ufunguo. Hii hizi detect ukiwa na ufunguo kwa mfuko. Sema hazitoki. Ni kama lazima ufinye. Okay. So huko my people, sijaona kitu yenye nilikuwa naona natafuta ya mtoi, sijapata. So ni nyumbani tu, nitaenda bank and then niende home and then we call it a day. Okay, my people. Twendeni my people. So huko ndio tumetoka. Sijapata kitu yenye nilikuwa nataka. So nikurudi nyumbani sai. Okay. Anyway guys, let me end my video there. Kama mja subscribe, kindly subscribe down below, like, and as always, let me know what you think about this video. Until next time, adios my people. Bye bye. Na mlike hii video, okay? Thank you for the love and support mumenipatia. Na wapenda tu sana. Nyinyi watu gang gang Moniques. Nyinyi watu wa nguvu sana. So until next time, bye my people.